Shalom, karibuni tena katika J&R Chats. Tumerudi tena kuendeleza shuhuda zetu pale ambapo tulikuwa tumeishia. Najua kwenye klipu iliyopita tumeongelea sana kuhusu ndoto na tukaongelea sana kuhusu umoja. Sasa labda kama kabla hatujaendelea kusema mengine mengi sana, tuongee kidogo kwamba je, umoja ni nini? Unajua umoja ni nguvu. Hata watu wa kawaida sisi tuna msemo huko Waswahili wanasemaga umoja ni nini, Rebeka? Umoja ni nguvu, ni udhaifu.
Ni nguvu, tengano ni udhaifu.
Ehe. Kwa hiyo ni ndio maana naliheshimu sana neno, narudia tena na tena kwamba yani Mungu pale alipoanzia muwapo wawili ama watatu. Kwa hiyo hapo inawezekana kuwa wawili, watatu, kuendelea 10, 20, 100 mpaka bilioni mtakakofikia wenyewe, lakini mkiwa kwa umoja na mkania mamoja, unajua Mungu anakuwa katikati. Na ndio maana katika hiki kipindi kirefu ambacho tumekuwa pamoja, kweli tumejifunza. Unakuta kuna vile vitu ambavyo mimi nilikuwa sivifahamu, najifunza kutoka kwako, alafu kuna vile vingine ambavyo wewe ulikuwa uvifahamu, unajifunza kutoka kwangu. Na ndio maana kuna mstari wako mmoja ambao unaupendaga sana wewe, ule unaosema iron sharpen iron. Hivi tuna uko wapi kwenye Biblia?
Yeah, huko huko nani Mithali 27 mstari wa 17 unasema chuma hunoa chuma, ndivyo mtu aonavyo uso wa rafiki yake.
Hebu jaribu kusoma. Okay, auonavyo uso wa rafiki yake.
Auonavyo uso wa rafiki.
Umeona?
Eh.
Kwa hiyo kwa kweli, kwa mimi na wewe Rebeka tumenoana, na Mungu atusaidie tuendelee kunoana huku tukiwa tunasaidiwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu kuna vile vitu ambavyo labda mimi nakuja kwako Rebeka, nina shida hii, tuombe.
Yeah. Tunanoana. Amen.
Tunachokimbilia sisi kweli ni kutafuta neno na tulichojifunza. Unajua, mara nyingine huwa tunakuwa tunaambiana sana, jamani, soma neno, soma neno. Nimekuja kugundua mtihani mkubwa uko kwenye kusoma maneno ya Mungu, ambako shetani anakuwa anawekea watu, sijui niseme uvivu au uoga au tu kutokupenda, yani huoni importance ya kusoma neno, na kweli unakuta ukiwa
Hata saa nyingine mtu anaweza kuwa na importance, lakini ikifika ule muda uko bize hivi tena, na siku hizi ndo masimu, ndo simu imeingia,
yani ndio anakupangua, ehe, ndio nakwambia anakuletea ile uone kwamba sio important.
ndo nini ya distractions.
Na mimi naweza nikakwambia kusema ukweli Rebeka, kama ningekuwa siko na wewe, hata mimi nilikuwa mvivu sana kusoma Biblia sana, lakini hata nisiposoma mimi, wewe utakuja na mstari. Jua leo nilikuwa nasoma hapa, yani nimeona hivi. Kama wewe sikuja nini, labda mimi nimepitia kwa bahati nzuri, na mimi nakuja huu mstari umenigusa.
Na unaniambia.
Lakini unajua nilichojifunza ni kwamba Biblia ukiisoma kwa kujua kwamba ni maneno ya Mungu, alafu ndio ukajua kwamba vitu gani, kuna sehemu unajua ambako Yesu mwenyewe anasema tena nawaambieni, tena nawaambieni, au imeandikwa hivi, imeandikwa hivi. Hayo maneno mimi nayapenda sana, kwa sababu ukiweza kupata mstari mmoja ambao yeye mwenyewe ameahidi, unajua unausimamia, na ukishausimamia that's it.
Unausimamia.
Ni sana mimi nije kwako nikwambie, Rebeka, umeniambia utanialika kuja kwenye hiki na hiki na hiki na hiki, umesema wewe. Kwa hiyo is up to you tena kuamua kusema mwanadamu anaweza akabadilisha akachange anytime, lakini unajua uzuri wa Mungu, yeye ni constant, yeye habadiliki na yeye hageuki. Kwa hiyo ninajua kwamba ni kweli tunaendelea kuhamasisha kwamba tafuta mtu au tafuta watu kuwa nao pamoja ili muweze kufanya vitu vya serious. Kwenda kanisani sio kwamba hatuna makanisa yetu, kila mtu ana kanisa lake. Mimi na Rebeka tunakaa mbali umbali, kama tungesema labda ni Dar es Salaam na kona wapi, tungesema labda ni labda Dar es Salaam na Dodoma au na ya.
Kama Dodoma hivi. Dodoma hivi.
Kwa hiyo tuko mbali, lakini unaona kwenye ulimwengu wa roho hakuna umbali.
Hakuna umbali.
Kwa ya hata hapa ambapo tunafanya hiki tunachokifanya, kila mtu yuko kwake, lakini tunasema teknolojia ambayo imekuwa itusaidie kuifanya kazi ya Mungu, kwa sababu hata hizi simu jamani, tunazitumia kwa vitu vibaya vingi sana. Vingine unakuta tu mtu tunapenda kusoma sijui vitu gani ambavyo mara nyingine havitujengi, havituongezei, havitusaidii.
Havitusaidii.
Naweza nikasema vitu vingine ni vya kawaida kabisa, tuko bado ulimwenguni, tusije tukataka kusema tuishi sasa tuwe mbinguni. Hatuwezi, lakini ni kujitengea ka time kadogo tu ambako Unaweza ukawa na mtu wako, rafiki yako, ndugu yako, mkasoma kitu kidogo kikaendelea kuwapa moyo, mkaomba pamoja na Mungu anaonekana. Kwa sababu pia napenda kuna mstari mmoja pia wa Wafilipi ambao ni Wafilipi 2 mstari wa 2, nao unaongelea umoja, ambao nao unasema hivi, ngoja labda ni usome nisije nikaukosea. Unasema Wafilipi 2:2 nasema, ijalizeni furaha yangu ili muwe na nia moja. Unaona, ni nia moja hapo, nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkinia mamoja. Kwa hiyo kwa vile sisi bado tumeamua kwamba tuna nia mamoja, na ndio maana hata hiki kitu tunachokifanya tusinge nia mamoja tukaamua kweli kwa pamoja, tusingeweza kufanya, lakini bado
Alafu kuna kitu Joy nitaka kukiongelea kuhusu umoja. Unajua umoja sio tu ni nguvu. Mi napenda kuangalia sana vipindi vya wanyama. Ukiangalia wanyama, simba hawezi akamuua mnyama ambaye yuko katikati ya wanyama wengine. Huwa anajaribu kuwapeleka wanyama, anaangalia, anawakimbiza vile wanavyokimbia, yule anayebaki behind au mwingine anaweza kuona niende na hawa, ngoja nikakatishe hivi, akikatisha tu, ndio huyo anachukuliwa.
Anawatisha. Nikatishe nikimbie.
Unajua wakati tulivyoanza ndio nilijifunzaga pale, nikasema okay, kwa hiyo ndio maana na hata ukiangalia watu wengi waliookoka unamkuta mtu anaanza vizuri, lakini the point anapofika anaanza kukimbia watu, mwangalie, haendi mbali, kwa sababu shetani lazima atafika mahali atamkona, anakukona na kukwida, huwezi kutoka.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nawatieni moyo ambao mmeona kwamba labda ulifikiri labda watu wamekukwaza au umekwazika au kuna kitu tu kimetokea kikakufanya ukaondoka, ukasema mimi sitaki tena kuwa na watu, mimi nataka tu kuwa na Mungu.
Ni
Kweli unaweza kuwa tu na Mungu, lakini tupo duniani tunahitaji watu. Kuna siku hata mimi naamkaga nasema da, lakini nikishika simu saa nyingine nakumbuka kuna wakati nilikuwa nampigia Joy nalia. Yaani nikipiga hivi Joy anajua, maana Joy hata nikisikia sauti yangu anajua, ananiambia usiongee, subiri nikuombee. Anaomba, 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 naitikia amen. Baadaye nakuja nashtuka sasa, ndo naanza kumhadisia what has happened. Kuna labda ripoti fulani ya hospitali imenikwaza au kuna mtu amenikwaza. Tunapita duniani, lakini kama ningekuwa peke yangu kweli ningekuwa hata sidhani kama ningekuwa nimeshafika hapa.
Kweli.
Nadhani hata huo wokovu ningekuwa nimeshaona, you know what, na hata ningekuwa, kwa sababu kitu kingine Joy ulinifundisha mwanzoni mwanzoni ni ulimi. Unajua ile ya kusema mi nimekata tamaa, wamesema hivi, nikirudi wamesema hivi, ananiambia hebu kataa hizo ripoti. Nakumbuka kuna wakati mpaka kwaga nikienda hospitali, kuna barua yangu moja ya hospitali, nilienda hospitali nikawaambia mi nani I'll be healed. Daktari akaandika, akaweka, wazungu wanawekaga hivi, wanafanya hivi, akaweka quotation mark.
Hapo maana yake ni kwamba something is not very right.
Yeah, kuna wengine wanataka hata kunipeleka kwa psychologist, maybe si understand the impact, huyo haelewi, anaanza kuchanganyikiwa, ugonjwa unamchanganya.
Yeah, kwa kujua kwamba huyu labda anaanza kuchanganyikiwa, kumbe hawajui unaongea kwa imani. Rebecca, hapo unapokuwa unasema, unajua watu wanaweza, mtu akija akaanza kuangalia hii clip kabla hajarudi nyuma anaweza asielewe.
Yeah.
Ninajua mtasikia mara nyingi sana Rebecca akisema Joy ulinifundisha hivi, Joy ulinifundisha hivi.
Yeah.
Ilikuwa ni kipindi hicho. Kipindi hiki bado tunafundishana, sasa hivi tunafundishana wote. Na mimi nasema ninamshukuru Mungu, yani I'm very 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 grateful kwa Mungu kunipa, sijui ndo niseme kondoo au kwa sababu mi nasema hivi, chochote utakachokifanya mi namdai Mungu hivyo, naambia Mungu, huyu mwenzangu naona kashanivuka spidi, lakini kumbuka basi na mimi ulinipa nguvu weza kufanya hivi na mimi nipate hapo kiportion.
Amen. Mi ndio kondoo wako. Rebecca kondoo wangu.
Kwa hiyo ninachotaka kusema, unajua kwenye everything hatufanyi sisi.
Yeah, ni Mungu.
Yaani kwenye, unajua mara nyingine mtu anafikiri kama ile akisema kwamba hivi kama hivi ulikuwa unasema labda unaweza ukapiga simu unalia, nikakwambia Rebecca, hebu ngoja tuombe. Kwa sababu mimi najua kabisa kwamba jamani, msaada ni nani? Ni Mungu.
Ni wa Mungu.
Na kuna kipindi ambacho nilikuwa najua kwamba sina hata maneno mazuri ya kukupa,
Kuna siku kwa unatakaga hata kupaa lakini huwezi kupaa, unafanyaje? Na tunakaa mbali.
siwezi. Sasa huko tunakaa mbali, nitafanya nini? Hata kama ningekuja na nini, nitafanya nini? Ndio mara nyingine niwaambieni ukweli, mara nyingine rafiki ni rafiki ambaye hata akisikia una shida akakimbia akaja, inakupa moyo. Lakini kitu ambacho tumejifunza sisi especially ambao hatuko karibu na nyumbani, unajua ndio maana kila kitu kina uzuri na ubaya wake. Unajua ubaya wa kukaa mbali na nyumbani pia, kuna kipindi ambacho unakuta huna msaada. Sio kama nyumbani. Mimi nawapa big up Watumishi ambao wako nyumbani, kwa sababu nyumbani ukimpigia simu mchungaji ukamwambia kuna tatizo, atakimbia, atakuja.
Anakimbia.
Lakini hapa ukimpigia simu mchungaji, umeona eh?
Mchungaji mwenyewe yuko kazini.
Mchungaji yuko kazini,
Unampigia simu anakurudishia after 12 hours.
ukisema umpigie kwanza sio, yani kwa sababu pia ndio tuseme ndio system sijui eh?
Alafu na upendo wa wengi ushapoa huku siku nyingi.
Siku za mwisho sasa hizo tena zinaongezea mengine. Kwa hiyo naweza nikasema hivi, mimi pia namshukuru Mungu kunileta huku na kuja kujua kwamba kumbe unatakiwa ujisimamie, na ndio maana ninamshukuru Mungu sana kwa kutupa nguvu za kuweza kusema tunajisimamia sisi wenyewe kwa sasa hivi, lakini tunajua tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu.
Inabidi ujitegemee. Yaani samahani Joy, mtu asiye kanaelewa vibaya kwamba tunajitegemea. Yaani huku unatakiwa ujifunze kumtegemea Mungu mwenyewe.
Wewe mwenyewe.
Yaani wewe na Mungu, Mungu na wewe, alafu Mungu akuletee watu sasa ambao unao wana nia kama ya kwako.
Exactly. Na
That is what nani ambayo yaani hamna ile mambo kama Tanzania unaambiwa sijui kuna mtumishi gani anaombea twende huku.
exactly. Yaani naweza nikasema hivi, unakimbilia.
We huku utaenda wapi? Unamkuta mtumishi mwenyewe ndio huyo anapanga maboksi. Eh? Unaenda wapi? Mungu atusaidie.
Yaani ni hivi, tatizo ambalo nafikiri labda nyumbani linakuwepo kidogo ni ile kwamba kwa sababu pia Rebeka, ukumbuke kwamba nyumbani na nchi zilizoendelea kila mmoja anajua kwamba kuna vitu vinapishana. Umeona eh? Yaani kwa huku mara nyingi ukiangalia nakumbukaga watu wengi waga wanatuambia, hata walimu walikuwa wanatufundisha kwamba waliotuletea dini walikuwa wazungu, si ndio? Alafu sisi tulivyokuja huku, actually mimi nilivyofika huku nikakuta makanisa mangapi yameuzwa. Yaani makanisa yameuzwa, yamekuwa pub, imekuwa nyumba za kwenda kunywa, zimekuwa bar.
Yamekuwa mapabu.
Umeona? Kuna moja nalijua kabisa ambalo lilikuwa karibu na nilikokuwa nakaa mwanzoni. Kule ulikokuja kunitembelea mwanzo.
Au imekuwa misikiti sasa hivi. Nyingi zimekuwa misikiti, makanisa au nani, au nani.
Au exactly.
Kwa sababu sasa hivi Waislamu ndo wanasambaa sana.
Ehe. Exactly. Na unajua kitu kimoja ambacho naweza nikasema kwamba kwa nini nawapenda Waislamu in that way. Waislamu wana umoja sana. Na kitu kimoja ambacho najifunza mimi kwa Waislamu, nikisema hivi sitaki nisieleweke.
Sana.
Waislamu hawana mamisikiti mengi. Kwa hiyo unakuja kukuta wanapokutana sehemu moja wako wengi. Hebu niambie, hata kwenye Biblia kuna sehemu Rebeka, itabidi tuitafute, nasema mmoja anakimbiza
Wengi. Elfu.
elfu, wawili wanakimbiza 10,000.
Wawili wanapunguza 10,000.
Sasa niambie, mkiwa na umoja mkawa wengi sana, kitu ambacho kidogo naweza nikasema sikielewi bado.
Na hapo Mungu hajatupa hiyo hesabu kwamba tukiwa watatu tunakuwa tunapunguza 100,000 au wangapi, kwa sababu pale imetoka 1,000 kwenda 10,000, na maana 1,000 mara 1,000.
Exactly.
Je, ile hesabu za Mungu hajatuendelezea hiyo hesabu eh.
Hizo hesabu za Mungu sasa, hesabu za Mungu hata hazieleweki. Yeah. Exactly. Lakini ninachotaka kusema kwenye hiyo pointi ni hivi, Waislamu nawapenda kwa umoja, wana umoja wao sana, na ambao unakuta misikiti uikuti mingi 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 mingi, lakini nashindwa kuelewa sisi kwa nini Wakristo inakuwa unakuta
Kila baada ya nyumba tatu kuna kanisa.
kila baada ya nyumba mbili kuna kanisa, kuna hivi, kuna hivi, kuna hivi. Sikatai kama kweli tunaamini kwamba Mungu ni yule yule, Mungu ametuita, Mungu na amenini, kwa nini tusiwe na umoja?
Jana na leo na hata milele.
Hiyo ni kitu ambacho naweza nikasema tu kwamba sio kama ninasema in a bad way, lakini najaribu kusema watumishi watakaosikia hii clip, sio kwamba nasema ni nini, mimi naongea as me, kwa sababu hii chat ni maisha yetu, ni what we think, na kama ni vizuri Mungu apitishe, na kama sio Mungu anaweza kustopisha tu, kwa sababu Mungu ni Mungu. Lakini mimi nawaza hivi, unaweza ukakuta mstari mmoja, yani mtaa mmoja, makanisa 10. Ya nini? Kwa nini hatuna umoja sisi? Kwa nini kama anayejua kwamba hiki ninachokifanya ni sawa, kwa nini tusiwe pamoja?
Ndio hapo ndo hicho nachokisema kwamba ni kama huyo simba. Simba huwa anakimbiza alafu anawafanya mgawane. Umeona? Kwa hiyo yani shetani anachokifanya kwenye kwetu sisi wa Kristo, naamini ni shetani wala sio nani ya mapenzi ya Mungu kwamba tuwe kama London unaweza kukuta jengo moja lina makanisa 6.
Sasa makanisa sita, jengo moja, wengine wanatoka, wengine wanaingia kanisa hilo hilo moja, yani watu wanarentisha.
Sita, jengo hilo hilo moja. Ingekuwa
Ha.
ingekuwa ehe, kwanza inawaharibia pesa, eh?
Mm.
Kwa sababu kama ingekuwa ni watu hao hao wangeweza sana kununua jengo moja.
Mm.
Nakumbuka kuna kipindi wakati sisi tumekuja, mimi nimefikafika huku, tulikuwa na kanisa, nilikuwa nasali kwenye kanisa ambalo tulikuwa wengi. Kwa hiyo tulivyokuwa wengi, ilibidi kanisa hilo hilo tunatoka, tulikuwa tunafanya nafikiri ibada mbili. Eh? Sisi tunatoka alafu wengine wanaingia. Tuliokuwa waimbaji ndio tulikuwa tunabaki. Lakini nilikuwa nacheka kwa sababu kwa inabidi mchungaji awaombe wengine kwamba jamani, najua mtataka kukaa, tutafundisha hicho hicho, naomba muondoke ili na wengine waingie. Ile ilikuwa ni nzuri. Kwa nini? Kwa sababu mnakuta hapo wote mmenia mamoja, wote mmefanya kitu kimoja. Sasa naogopa sana isije ikawa watu wanafikiria wanafanya kazi ya Mungu, unakuta mtu anaamua kwenda kuchukua kwamba ni nyumba yake ameifanya kanisa, wako watu watatu, watu wanne. Ah, jamani, mbona sio mbaya, lakini kwa nini? Kwa nini ujitenge na wengine? Hata Biblia inasema kuna sehemu kwamba ajitengae na wenzie utafuta nini? Matakwa yake mwenyewe. Unaona? Kwa hiyo ni kweli Mungu anaweza akakwambia toka uende sehemu kaanzishe, lakini isiwe tu kwamba mimi naanzisha kwa sababu nataka kula. Kuna wengine ambao hata Biblia inawaita wachungaji wa mishahara, si ndio?
Nadhani umoja, Joy, ndio maana hata Yesu katika sala yake katika nani Yohana ile ni Yohana ngapi ambapo Yesu alikuwa anaomba, naomba na hawa nao wawe na umoja kama mimi na Baba ulivyo na umoja.
Kama mimi na Baba yangu.
Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho nadhani sisi kama Wakristo wote, na hata unanisikiliza kama ni Mkristo, hebu kila iwe ni mojawapo ya sala zetu. Unajua mara nyingi tunapenda ku nini kuliona tatizo bila kulishughulikia. Niseme hivyo. Yaani tunajua hapa pana tatizo lakini hatulishughulikii.
Alafu hatulishughulikii.
Na tunajua vita vyetu sio vya nyama wala damu. Umeona? Ni za falme na zenye nguvu, alafu hizo falme zina mamlaka, zina nguvu ya kuharibu, ya kuchinja, ya kuua.
Na mamlaka.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ufalme wa giza unatuibia, inatuharibia, inaua umoja wetu ambao tunatakiwa sisi tuwe ni watu wa kuomba.
Kabisa. Na nimeipenda, kabla hujaenda mbali, nimeipenda ile point unayosema kwamba labda mtu anaweza akakwazika, labda umeenda kanisani ukakwazika, au ukasikia mtumishi wa Mungu ameongelea kitu fulani.
Lakini vile vile Joy,
Unajua especially hizi siku za mwisho watu wengi wamekuwa wanataka maybe kusikia tu kwamba utapata baraka hivi, Mungu atakuponya hiki. Ni kweli tunavihitaji kwa vile tuko duniani, lakini hilo sio hatima ya Mungu ya kutuweka. Umeona eh? Ya kutuweka. Kwa hiyo mara nyingine unakuja kukuta, ndio maana watu wanabadilisha, wanafikiria kwamba sasa kila nitakakosikia labda miracle ndio nikimbilie.
Ndio nikimbilie.
Umeona? Lakini kumbe mara nyingine unaweza ukakimbilia sehemu ambayo ukakuta ndio sio yenyewe. Ndio maana sisi hapa tunajaribu kukwambia anza na wewe mwenyewe, tafuta mtu ambaye utakuwa ni umoja, huo ni wa pembeni. Lakini kama kuna kanisa, nenda kanisani kama kawaida. Na ninaamini kwamba kikubwa hata kwenye haya makanisa, hebu fika sehemu.
Na kanisa Joy, nakumbuka mimi wakati namtafuta Mungu wakati ule mwanzoni nilikuwa naogopa kweli kwenda kanisani kwa sababu kama tunavyojua hizi ni siku za mwisho. Kwa hiyo nadhani kwa mwaka mzima ule mwaka 2013, miaka miwili, mwaka 2013 ndo nimeokoka. 14 yote sijaenda kanisani. 15.
Hapana, na ngoja nikukumbushe ni 13.
No, nimeanza kanisani nimeenda 14.
Hukwenda. Tulivyoanza kuomba, tulivyoanza kuomba ndio nikakwambia sasa hivi Rebeka, jaribu kutafuta kanisa.
Nimeanza kwenda 14 mwishoni. Yeah, but it took me time kwa sababu nakumbuka ndo tukaanza kuomba mpaka nikaja nikakuta kanisa ambalo nimekutana nalo, ambalo nimestick nalo mpaka sasa hivi.
Unakumbuka?
Nimejiunga na lile kanisa 2014.
Na kilichokuwa kinakufanya uogope labda ni nini?
Umeona?
Labda inaweza ikasaidia hata watu wengine.
Kilichokuwa kinaniogopesha wakati ule ni kwamba si unajua tena makanisa yetu ya huku huku Ulaya mengi ni ya wa Nigeria. Kwa hiyo unafikiria kwamba nikienda kwenye hilo kanisa labda watakuwa, nilikuwa napataga story mbalimbali hizo, sijui ukienda kanisani mnaambiwa mtoe hela ndio uombewe, sijui ufanye nini. Sasa vitu kama hivyo nilikuwa nasema mimi nimtafutie Mungu mwenyewe, lakini kumbe shetani naye alikuwa anajaribu kunifanya ili nisiende kukua, kwa sababu nashukuru kanisa nililoenda, kusema ukweli, baada ya kuomba Mungu ameniweka na mchungaji wangu is really good.
Anatukuza, anakupa responsibilities, anakuamini kufanya vitu vingi, kufundisha, kufanya hivi, kufanya hivi. Kwa hiyo na kwa kufanya vile imenifanya nikue kwa haraka. Kwa hiyo nakushauri mtu yoyote kabla hujaenda kwenye kitu chochote cha kimungu, actually kitu chochote cha ambacho ni spiritual, unatakiwa uombe, kwa sababu dunia nani, neno la Mungu linatuambia shetani naye anajifanyaga malaika wa nuru.
Ana kama malaika wa nuru.
Ehe, alafu anajifanyaga kama simba, wanasema eti anasema yuko kama simba, maana tunajua simba ni mmoja, simba wa Yuda.
Na unajua kwa nini, Rebeka? Kuna
Sasa yeye neno la Mungu linamuita yeye ni kama simba, ina maana sio simba wao kweli, anaunguruma unguruma, anapita ili aangalie ni nani wa kumdevour.
Anaiga, sigaiga.
Kwa hiyo we need to be really careful kwenye especially kwenye our spiritual life, usiwe unaiachia achia kwenda kwenda kila mahali, sio kwamba na nani, lakini mimi from my experience naonaga mimi mwenyewe kutoka na encounter yangu na Mungu.
Kwa
Hata sasa hivi mtu aniambie njoo huku fulani, sio anaombea fulani kapona, Mm-mm. I will pray first and then I will hear, kwa sababu mi naamini kwanza, sio lazima Mungu aniponye kwa mimi kujua yupo Mungu, sio lazima aniponye. Mi naweza nisiponywe, lakini vile vile nikafanya kazi ya Mungu, yani hainistopishi. Umeona? Kuna unaona, tumeshaona Joy, tumeshaona watu wachache ambao tumewajua personally, I can't say, ambao yani mtu anaumwa kweli kweli, anatoka kitandani anaenda kuhubiri, anarudi analala kitandani. Umeona?
Ni hivi, hiyo nafikiri iko hivi, Rebeka.
Kwa hiyo
Unajua kwenye mambo ya Mungu kuna mambo mengi. Unajua hauwezi kusema pia kwamba labda Mungu usiponiponya it's okay, whatever. Lakini iko hivi, kuna kitu Mungu anaweza akaamua kukitoa kabisa kabisa, akatoa. Unajua kilichokuwa kinanishangaza ni kipindi nilipokuwa nasikia mama akitufundisha before, au nikienda kanisani nasikia wanamsoma yule, ni nani aliyesema kwamba na mwiba wangu ni Paulo, eh? Ni Paulo.
Paulo, Paulo ndo mwenye mwiba.
Eh, Paulo ndo alikuwa na mwiba. Sasa mimi kwa kusema ukweli naweza nikasema hivi, napenda sana kujiulizaga maswali. Ukijiuliza maswali ukatafuta majibu, Mungu ana majibu yote. Kwa hiyo nilikuwa najiuliza kama huyu Paulo anasema hivi, ana mwiba, na yeye Paulo mpaka akaweza kuandika Biblia.
Ana mwiba.
Wewe Joyce Malima ambaye hata novel hujaandika, eh?
Tena vitabu
Kwa hiyo ninacho
tena ameandika moja ya tatu ya nani Biblia nani Agano Jipya.
ni Paulo. Okay. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni hivi, kuna vitu vingine ambavyo Mungu ataviacha purposely, kwa sababu ndio ile pointi niliyotaka kuisema kwamba unaona huku tulivyorudi tukakuta makanisa yanauzwa kwa sababu wazungu wamefika sehemu wamefikiria they don't need God anymore.
Yes.
Sio wote, wapo wazungu ambao kweli wana Mungu na wakimshika Mungu wanamshika Mungu 100%. Umeona? Lakini kilichonishangaza kimoja ni hivi, nchi yao hii wamejiwekea system. Hiyo system ukitaka hospitali unaenda kwa Uingereza, tofauti na Marekani kidogo. Marekani mpaka uwe na mainsurance sijui na mavitu gani, lakini kwa huku ukitaka hospitali unaenda karibu kila sehemu ambayo wenyewe wanaita borough, karibu kila area kuna hospitali yake ambazo standard ni karibu zile zile, yaani na hospitali zinakuwa graded, kama inafanya vifo vingi au inafanya kazi mbaya wataifuatilia. Kwa hiyo unakuta kwenye mambo ya hospitali watu wanaona kwamba nitakwenda kwenye better hospital, wale wenye mapesa yao zaidi nitakwenda kwenye private hospital, si ndio? Na wana afford. Haya, ukitoka hapo unasema chakula, mm? Kwa mfano chakula, unakuta wazungu wamejiwekea system yao, as long as unaishi huku kama mtu ambaye umeshakaa kwa muda fulani, wakakupa kibali cha kukaa kama ambavyo sisi Mungu ametusaidia kwa sasa hivi, unakuta ikifika sehemu labda for some reason umekosa kazi, ndo alichokuwa nakisema Rebeka kwamba watu wengi ambao wanaumwa au wanaumwa kidney wengi hawafanyi kazi, hawafanyi kazi, lakini government inafanya nini? Serikali inawapa pesa, wanakula, inawapa nyumba, inawalipia nyumba, kila kitu.
Inawalipa.
Sasa nikuulize, vitu kama hivyo unakuta mara nyingine, ndio maana ni ngumu kwa mzungu umwambie unataka Mungu akupe nini. Yeye anaona kama ni maisha, mimi naishi tu, maisha yapo, serikali inanipa.
Serikali inanipa.
Lakini unaweza ukakuta mtu mwingine nyumbani hata kula ni anakwenda kumwomba Mungu, Mungu naomba chakula. Unaona tofauti ambayo tunayo? Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo unakuta Mungu ameviruhusu viwe Afrika ili tuwe closer na Mungu. Na mimi bado naweza kusema hivi, Bado ambavyo tuko Afrika au Afrika ambavyo kuna Mungu, ya ni sana labda naweza nikasema tofauti na huku, lakini tunachoweza kupishana ni kitu kimoja. Mtu ambaye anaweza kuwa pia na shida sana ni rahisi kunung'unika, ambako ndio hapo kwamba tusifikirie kuwa kwenye shida au kuwa kwenye matatizo pia ni vizuri. Kwa nini Mungu anatakiwa atutoe atufikishe kwenye sehemu ambayo tutajua kwamba Mungu ni mwema? Kama hivi Rebeka, mimi nakuangaliaga wewe kwamba pamoja na kwamba yes, kidney bado ziko kama zilivyo, bado naamini Mungu hajashindwa kuzinyanyua au kuziponya. Na kutokana na hivyo ndio maana Mungu ameamua kutu outsmart wote na ku outsmart madaktari kwamba hata the way unavyoonekana unaonekana ni mzima kabisa, japokuwa ni between wewe na Mungu na mimi ambaye ni rafiki yako na familia yako na watu wa karibu, ndio tunajua siku ambazo unaweza ukapiga simu, "Ah, jamani, leo naumwa, leo najisikia hivi leo," unaona. Lakini mimi nilikuwa najiuliza, unakumbuka kipindi kile tunamuuliza Mungu, sasa Mungu, kwa nini huyu haponi? Hiyo itakuwa ni ushuhuda wa siku nyingine, lakini kikubwa ni hivi, Mungu anaweza akaruhusu kitu fulani kikae, anajua yeye vingine. Ndio maana anasema, unakumbuka ile andiko linalosema mtu aliuliza kwamba huyu amezaliwa kilema, alikuwa ni kipofu au ni alikuwa na ulemavu?
Alikuwa kipofu.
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 Alafu akauliza, je, aliyekosea ni baba yake au ni mama yake?
Kwa sababu unajua ni nini Joy, kwa nani za Kiyahudi, kwa mila za Kiyahudi, mtu akizaliwa na kilema wenyewe wana believe 100% kwamba ni ametenda dhambi mzazi.
Yesu akas
Kwa hiyo wale walikuwa wanamtega Yesu ili aseme sio aliyetenda dhambi ni mzazi. Kwa sababu walikuwa wanajua Yesu haendani sana na zile nani zao, sheria zao, lakini Yesu akawa outsmart, akawaambia sio wazazi wake wala sio yeye ili jina la Mungu litukuzwe.
Jina la Mungu lini litukuzwe.
Litukuzwe.
Exactly. Kwa hiyo ndio hapo ambapo naweza nikasema, unaona sasa, na sisi Mungu aliruhusu haya yatupate yaliyotupata, leo tunamtukuza Mungu. Kwa hiyo
Unamtukuza Mungu. Na ndio na ule mstari sasa Joy uliokuwa umeusema wa Paulo na, unajua juzi juzi nimeusoma, nimeuangalia tena nikasema wow, kumbe kuna kitu cha zaidi. Inasema hivi, maana anaanza kuzungumzia kwenye Wakorintho wa pili sura ya 12. Anasema kama ningetaka kujisifu singekuwa mpumbavu, kwa sababu nitasema kweli, lakini najizuia ili mtu asinihesabie zaidi ya hayo ayaonayo Mungu. Kwa hiyo unaona kwa Paulo ile miba iliacha ili asijisifu, yani asiwe na majivuno, kwa sababu majivuno ndio yaliyomwangusha shetani kutoka huko huko alikokuwa huko, ndio anatusumbua sumbua sisi ambao hata haituhusu.
Exactly. Shetani ni majivuno, ni majivuno na wivu. Unajua yule ni majivuno kwa sababu alisahau pia kwamba vyote alivyokuwa ametengenezwa yeye. Unajua Biblia inasema yeye aliongezewa vitu kuliko malaika wengine, kiasi kwamba alikuwa akifanya ehe, mapambo.
Yeah, alikuwa na mapambo, amepambwa, Ana sauti akiimba dunia ina, na ndio maana na ndio maana ukiona katika dunia mpaka ya leo, watu gani ambao wanaongoza kwa kuwa na hela na wanakuwa attacked mwimbaji.
Kwa hiyo akiimba exactly kuwa attacked
Ukiwa mwimbaji shetani atakuja.
wa dunia utapata hela, ukiwa wa Mungu eh, wa Mungu utapata kujulikana na unaweza ukapata pesa pia, lakini unakuta unakuwa attacked sana, na ndio maana bado nataka kusema hivi, unajua kwa nini?
Ukiwa dunia unapata hela, unapata ehe, lakini majaribu Sana.
Kwa sababu kitu ambacho kitabaki au ambacho tutakikuta mbinguni na tutaendelea kukifanya ni uimbaji.
Ni uimbaji.
Kwa hiyo ndio maana unakuta waimbaji wengi wengi wanakwenda kusiko kuwa ili kutafuta ile nijulikane. Unaona? Na mara nyingine utashangaa kweli ukija kusikia, unasikia kwamba shetani mara nyingine anataka hata mpaka awa convince hata wale ambao wanamwimbia Mungu. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba Mungu Bwana anaweza kufanya anything, yaani anaweza kuamua kuku kama hivi Rebeka, mimi natumia hivi kwa sababu ni shuhuda zetu, kwamba kukufanya uwe mzima kwa time anayotaka yeye, kuache uwe na maumivu ili uendelee kujua kwamba Mungu ni wewe tu, ni wewe tu nakutegemea.
Amen. Ni wewe tu. Kama hivyo, kila siku asubuhi lazima niombe Mungu, naomba unitie nguvu leo, ninaenda kazini, sijui siku yangu nitaimalizaje.
Ehe, umeona eh?
Natiwa nguvu, naenda narudi, najua ni Mungu.
Mm.
Yaani mimi kusema ukweli, kila kitu nachokifanya najua ni Mungu 100%, kwa sababu kwa mwenyewe, yani nikifuatisha, afu huwezi kuamini nikiwa nafanya kitu kama hichi Yaani hapa sisikii maumivu, sisikii kuchoka, sisikii, yani malize niwe nisifanye kitu cha kimungu au kitu ambacho Mungu ameniitia.
Umeona?
Yani I'm like wow.
Anakuwa Mungu hataki na hatuwezi kujua. Sasa unajua, ndio kuna sehemu zingine ambako kuna maneno pia kwenye Biblia anasema vingine ambavyo Mungu ametaka tuvione na tuvijue ni vyetu, na mengine hatuwezi kumchunguza tukajua why.
Yes. Ni ya kwake.
Lakini kitu kizuri ninachokijua ni kwamba tukimwamini Mungu, ukimwamini Mungu, Mungu ana uwezo wa kufanya kila kitu.
Ya Wa kufanya.
Kama ni matatizo, ni kuumwa, ni kufanya nini, Mungu anaweza. Hicho ndio tukimalize leo, lakini nafikiri
Kabla hujamaliza Joy, naomba tu nimalizie huu mstari ili kuwatia moyo watu. Huu mstari wa nani wa huyu, mi Paulo nampenda sana katika watu ambao nawapenda kwa sababu ushuhuda wake hata jinsi alivyokutana na Mungu naona umekutana na mimi, kwa sababu mimi naamini kama nilivyosema, Mungu aidha anakupiga kibano au anakutana na wewe mwenyewe unajisalimisha. Kwa hiyo huyu au unajisalimisha.
Anakupiga kibao au?
Usipojisalimisha.
I love that.
Usipojisalimisha. Na Mungu anakupenda.
Kujisalimisha ndio kwenda mwenyewe voluntarily, si ndio?
Ehe, usipoenda unapigwa kibano. Mimi nilipigwa kibano. Ehe, anasema hivi huyu, anasema hivi anasema mstari wa 7, na makusudi, anasema na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi kwa wingi wa mafunuo, kwa sababu Mungu alikuwa anampa mafunuo sana mpaka ikafika point anasema kwamba hajui alikuwa duniani, hajui alikuwa wapi, lakini vitu alivyoviona hata lugha ya mwanadamu haipo ya kuvitamka.
Kama alikuwa amekufa la.
Kwa sababu alikuwa na mafunuo sana.
Na ndio
Anasema nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani. Angalau ni shetani huyo alitumwa ili anipige nisije nikajivuna kupita kiasi.
Yeah.
Kwa ajili ya kitu hicho alimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke. Naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu.
Yatosha.
Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Kwa hiyo napendezwa na udhaifu na ufidhuli na misiba na adha na shida kwa ajili ya Kristo, maana niwapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu.
Amen.
Huu mstari mimi nimeuprove kweli. When you are weak is when you are strong, but when you are strong you are weak, kwa sababu hutumii nguvu za Mungu.
True.
Yeah.
True. Kwa hiyo ndio maana nasema hivi, hata hiki tunachofanya, yani hata mtu asije akafika sehemu akafikiria, oh, hawa wasichana wanaamua sasa kujiproudisha au wanafikiria they no. Kwa kusema ukweli, ukimtafuta Mungu unamuona. Na tunachojua kila kitu tunachokifanya sisi tunamuinua Mungu, na hatuwezi kunyamaza mpaka itakapokuwa imefikia kunyamaza, kama Yesu amerudi au nini. Na tunamwomba Mungu atupe nguvu, kila atakachokuwa nakifanya tuseme. Unajua ni vitu vingi sana. Mimi nafikiri tuishie hapa kwa sasa hivi. Kwenye clip inayokuja, ninaomba uendelee na ushuhuda wako, especially pale tulipofika, labda tu jump mpaka 2016, tuone na pale Mungu alifanya nini, kwa sababu kwenye clip ya mbele iliyopita tumewaambia watu kwamba mambo ya ndoto. Sasa tujue kwamba kweli Mungu anaongeaje na kwenye ndoto Mungu anaweza akatuonyesha nini, na tunapoendelea kuemphasize kwamba kwenye watu wawili Mungu asipomwonyesha mwingine, yani Mungu asipokuonyesha wewe, anaweza kumuonyesha mtu wako wa karibu sana, na una choose kukubali au una choose kukataa.
Anamuonyesha mwingine.
Kwa hiyo kwenye clip itakayofuatia, ngoja tuwaambie watu 2016 nini kilitokea.
Amen.
Mungu awabariki, endelea kusubscribe.
Yaani huo ndio mkubwa huo ushuhuda wa mwaka 2016.
I know.
Yes.
Endelea kusubscribe ili huu ushuhuda unaokuja wa 2016 ambao tutaongea kuhusu 2016 usikupite, kwa sababu hapo tulimuona Mungu, na if possible tunaweza tukaja tukaleta picha moja ambayo itakuonyesha Mungu amemtoa wapi Rebeka.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Oh, na ile clip yangu, ile clip yangu nakumbuka ambayo iko Facebook.
Utawaambia wataiona wapi.
Amen. Mungu awabariki.
Lakini mimi nafikiri naweza nikatafuta some few pictures nikaonyesha kama hivi, wataona from there
Amen. Haya.
kwenye picha, kwenye simu.
Mungu awabariki sana, tunawapenda sana na muendelee kutuangalia.
Mungu awabariki sana, tunawapenda na please endeleeni kushare na wengine, kwa sababu na nyie mnaifanya kazi ya Mungu, na tunaamini kabisa kila anayefanya kazi ya Mungu atalipwa.
Amen.
Mjue mkiona sisi tunajaribu kupiga kelele hivi, muda umeisha. Okay?
Amen.
Muda umeisha, tusaidiane ku cover hii time.
Kwaheri.
Mbarikiwe.
Amen.
Bye.
Amen. Amen. Bye.